Idi Abdalla, ni raia wa Abdalla Mchambwa. Kero yangu mimi japo imeongeleka, ila kuna vitu ambavyo nakaa navyo nashindwa kujielewa, siku nisije nikakamatwa. Walikuja TANESCO kwangu wakanipimia, wakanitumia control number, wakaja na vitendea kazi, wakaja na luku, wakaja na waya, wakaja na mita, yani vitendea kazi vyote, wanifungie umeme. Wakaondoka, akasema tumepigiwa simu ya dharura, tutarudi. Katika hiyo kurudi mpaka leo hii wameacha, vipo juu ya nguzo.
Vifaa wameacha. Vipo hapa.
Jambo la pili, nikaja nikampigia tena, wakaniambia oh, kwako hapo inahitajika nguzo, kwa hiyo tafuta jinsi gani utakavyopata nguzo. Nikawaambia hiyo nguzo mimi naipataje na ninyi ndio wafanya kazi? Niambieni kama kulipia au nguzo hiyo mnaniletea vipi? Tutakujibu tena. Nikaja nikawasumbua tena, wakaja wakaniweka blacklist. Yule nilokuwa nampigia mpaka dakika hii simpati.
Namba yake unaijua?
Namba yake ninayo.
Nipe namba yake au kwa blacklist. Namba yako ulete.
Wa mjumbe Zadok. Mengine yote ya kero zote zimeongelewa, siwezi kuzirudia. Ningependa tu kuongelea jambo moja, ni kwamba mjumbe, sisi tunaishi maeneo ya huku ya Mji Mpya au vipi MAPINGA huko. Tulikuwa tunaomba serikali tutambue kwanza kwamba wakazi tuko pale, ili na sisi tuweze kulipa kwenye serikali. Kuna majengo mengi yamejengwa pale, lakini hatujatambulika rasmi, na tunahitaji kulipa, hatuwezi kukaa bila kulipa serikali, mambo ya tupimiwe, tulipe serikali pia kulipa mapato. Hiyo ni moja. Kwa naomba mjumbe, mbunge utusaidie hilo, tutambulike rasmi, alafu tulipe kama kupimiwa tupimiwe, na sisi tulipe serikali, tuongeze mapato katika serikali. La pili, hii barabara mjumbe wetu, hii barabara ni kiunganisho muhimu sana cha Bagamoyo na sisi huku, cha Kibaha na sisi huku. Wakazi wengi tunakaa huku tunapata shida kidogo ya usafiri. Hii barabara kwa kweli kuna shida sana ya usafiri. Ningeomba mbunge tusaidie hilo nalo, kama watuwekee lami ili tupate nafuu angalau.